Tunamaliza hapa, swali moja kabla hatujaondoka. Bana, umeiona Yanga leo?
Ya, bwana, nimeiona Yanga. So haya yalikuwa ni kama majaribio, umeshansoma. Haya ni yalikuwa ni majaribio, ni bonanza. Tulikuwa tuna uwezo wa kumpiga hata 8 9. Ila tumekaa tukaangalia tulivyoenda half time, tukasema huyu alileta dharau akasema oe sijui Yanga, mimi najua watu fulani ambao hawana hata kikombe cha kahawa. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja. Hizi ni salamu kwa ajili za wale mashoga zao. Wapelekee salamu mashoga zao. Kaizer Chiefs wapelekeni salamu mashoga samani. Kaizer nini?
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs hamuijui Yanga na sisi hatutaki hata mtujue, hatuna haja ya kutujua kabisa. Hizi ni salamu kwa ajili ya wale mashoga zenu wale ambao hawana hata kikombe cha kahawa. Yanga ni timu kubwa bwana. Yanga is a big team. Yanga is another level. No one can judge me about Yanga Africa because Yanga Africa in my choice. Kitu kimoja nachotaka niwaambie, mimi Yanga chaguo langu kusema kweli. Sema kitu kimoja tu ili ukitaka kuijua Yanga ni kubwa kiasi gani. Ukitaka kuijua Yanga kubwa kiasi gani. Yanga imetoa mfungaji bora. Yanga imetoa kipa bora. Yanga imetoa kocha bora. Wewe ujiulizi, SM Ajal wamechukua kombe. Kwa nini kocha bora tupewe sisi? Ndipo utakapojua kwa Yanga. Yanga hiyo hiyo imemuuza Fiston, yule Fuadi Matata ambaye hajawahi kutokea. Jini. Wengine wanapenda kulita roboti, wengine wanamuita yule mwamba. Bwana ameuzwa bilioni 2 na milioni 800. Yaani bilioni 3 kasoro milioni 200. Sasa hapo unataka kusema Yanga bado tuijui Yanga. Acheni nyie Kaizer Chiefs. Samani, nyie Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs, acheni dharau. Yanga ni timu kubwa. Sema rafiki zetu akina SM Ajal, umeshansoma. Ila dharau tu, hizi ni salamu. Nataka mimi roho inaniuma kwa yule ndugu yetu ambaye anataka kombe moja.
Salamu kwa nani sasa?
Leo hii alienda timu haieleweki, sijui timu, sijui kikundi cha wauni. Timu ilienda Uturuki. Kocha alikuwa Brazili. Kibegi kilikuwa kinazinduliwa na niliu kule kwenye milima wapi kule? Kilimanjaro. Bwana, inaonekana kibegi kimenunuliwa sana kuliko dela lile. Jezi kuliko ile naniliu jezi yao. Kibegi kinamaanisha kina thamani, kimenunuliwa sana. Umeshansoma. Hizi ni salamu. Bwana, mimi nakutafuta wewe. Uniambie zile mbili ulizipata pata vipi?
Siku ya Mwananchi imetamatika. Wewe kama shabiki wa Mwananchi, nini ambacho kimekuvutia kwenye siku hii ya leo?
Bwana, mimi kusema kweli amenivutia. Kuna mchezaji mmoja anaitwa samahani kwanza, kumbe nimemfaa hapa. Bwana, huyu mtu huyu mwamba ni hatari. Mimi nilijua Neymar Jr Junior. Bwana. Mimi nilijua Neymar Jr Junior. Bwana, huyu mwamba kakaa vibaya kusema kweli. Huyu Skudu, yani naomba heshima yake tu tumpe. Umeshansoma. Ukimwita Skudu malizia banga la B aka Ball Dancers. Bwana, huyu mwamba ni nyoko. Yaani kuna vitu alikuwa ananipigia pale kama anacheza mapiano, yani si unajua ile. Bwana, huyu mtu kakaa vibaya. Kuna mtu anaitwa Maxi Lilipo. Kuna mtu sijui anaitwa Gigi. Bwana, kwa Yanga hii mimi ndugu yangu inaniuma sana. Hawa ndugu yetu hawa, mimi nawataka hawa ndugu yetu jamani hawa. Simbilisi hawa walotupiga mbili amezipataje huyu? Mimi nataka aje kuniambia mbili amezipata vipi.
Bana, sawa, asante sana na tunatamatisha kutoka hapa Benjamin Mkapa. Uwe na siku njema.
Asante sana. Bwana atakuja kutuambia Azam naye. Azam yule si upo ndugu yetu yule aloama chuo. Hiki ndo yani tunataka tumuonyeshe kwa hiki ndo chuo. Yule nani mla sukari yule. Tunataka atuambie. Yani atajua tu kama hiki ndo chuo. Kwa maana kazi ya Azam inajulikana ni kufunga kingamuzi na kuuza juisi za Azam. Asanteni sana.